Gilly Bonny Online TV.
Kutoka mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, Dar es Salaam, Tanzania, ninayo ripoti kuhusiana na kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wenzake watatu, ambapo leo wamesomewa upya mashtaka sita ikiwemo ya kufadhili vitendo vya ugaidi na kukusanya pesa kwa ajili ya kufanya vitendo vya kigaidi. Mashtaka mengine ni kukusanya fedha kwa ajili ya kufanya vitendo vya kigaidi, kukutwa na silaha aina ya bastola na kukutwa na sare za jeshi kinyume cha sheria. Kati ya mashtaka hayo sita, MBOWE anakabiliwa na mashtaka mawili ambayo ni kula njama na kufadhili fedha kwa ajili ya vitendo vya kigaidi. Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka yao leo Ijumaa Agasti 6, 2021 na jopo la mawakili watatu wa serikali wakiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Pius Hila mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Akiwasomea mashtaka hayo, wakili Hila amedai kuwa washtakiwa wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi namba 63 mkwaju 2020. Amedai katika kosa la kwanza washtakiwa kwa pamoja wanadaiwa kula njama za kutenda kosa hilo, tukio wanalodaiwa kulitenda kati ya Mei mosi 2020 na Agasti mosi 2020 katika hoteli ya Aishi iliyoko Moshi wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro na maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, Morogoro na Arusha walitenda makosa hayo. Washtakiwa kwa pamoja wanadaiwa kula njama za kulipua vituo mbalimbali vya mafuta na katika mikusanyiko isiyokuwa ya kisiasa na kusababisha hofu kwa wananchi kwa lengo la kuutishia umma wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shtaka la pili ni kufadhili vitendo vya kigaidi lililoandaliwa na MBOWE, ambapo anadaiwa katika tarehe hizo katika hoteli ya Aishi iliyoko wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro na maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, Morogoro na Arusha. MBOWE aliwafadhili Halfan Hassan, Adam Kasekwa na Mohamed Lingwenya, huku akiwa na lengo la ufadhili huo utakamilika katika kutekeleza vitendo vya kigaidi ambavyo ni kulipua vituo vya mafuta na mikusanyiko ya wananchi. Mbali na MBOWE ambaye ni mshtakiwa wa nne katika kesi hiyo, washtakiwa wengine ni Halfani Hassan, Adam Kasekwa na Mohamed Lingwenya. Washtakiwa baada ya kusomewa mashtaka hayo hawakutakiwa kujibu chochote, na Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Agasti 13, 2021 itakapotajwa. Washtakiwa wamerudishwa rumande kutokana na mashtaka yanayowakabili hayana dhamana kwa mujibu wa sheria. Washtakiwa walikuwa wanatetewa na jopo la mawakili 9 wakiongozwa na Peter KIBATALA. Peter KIBATALA yeye ni mwanasheria mwandamizi ambaye anaongoza jopo la mawakili wa Chadema katika kuhakikisha kwamba MBOWE anajinasua katika mikono hii ya sheria.
Haya, kama ambavyo mmeweza kusikia mahakamani ni kwamba leo mnamo tarehe 6 mwezi August, Freeman MBOWE pamoja na washtakiwa wenzake watatu, yeye na wenzake watatu, that means wako washtakiwa wanne, wamesomewa upya mashtaka kwa mujibu wa sheria, na kwa ujumla wake Freeman MBOWE anashtakiwa kwa kula njama za kutenda vitendo vya kigaidi, na particularly kwamba alikula njama katika hoteli ya Aishi huko Moshi, Kilimanjaro, za kutenda makosa ya kigaidi ya kufanya ulipuzi wa vituo vya mafuta, lakini pia ameshtakiwa kwa kufadhili vitendo vya kigaidi kwa maana kwamba wanasema indirectly, wamefadhili vitendo vya kigaidi kwa kuwapatia fedha washtakiwa wa kwanza, wa pili na watatu ambao walikuwa ni walinzi wake wa zamani. Na pia wale walinzi wake wanashtakiwa kwa kupokea fedha kwa ajili ya matendo ya kigaidi pamoja na makosa mengine chini ya sheria ya uhujumu uchumi na pia na sheria ya kudhibiti ugaidi. Wenzetu walisema kwamba upelelezi umekamilika. Tulitegemea kwamba leo tufanye hatua ya komito, lakini tumekubana kwamba tutakapokutana tena Ijumaa ijayo tarehe 13, mahakama imeelekeza kwamba wenzetu wajitahidi kadri inavyowezekana tarehe hiyo upelelezi sio tu umekamilika, lakini pia zile hatua za awali kwa maana ya komito ziweze kufanyika siku hiyo, ili swala hili kwa sababu lina mvuto wa umma liweze kwenda hatua nyingine. Kama mnavyofahamu kwamba kwa mujibu wa sheria ni Mahakama Kuu ambayo ina mamlaka ya kisheria ya kusikiliza shauri hili, lakini pia Tumesisitiza kwamba ili kulinda haki za washtakiwa, kwa sababu wamesikika watu kadhaa wakisema kwamba upelelezi umekamilika huko kwenye vyombo vya habari, basi wajitahidi hiyo dhana ipewe hai mahakamani ili tuweze kusikiliza kesi na hatimaye washtakiwa waweze kujua hatima yao. Kwa hiyo hayo ndio yaliyotokea leo. Tunatumaini tarehe 13 tutapiga hatua ili sasa tuweze kuanza kusikiliza huo ushahidi ambao tuna wenzetu wamesema kwamba wanayo. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo, nawashukuru.
Ni wazi kwamba mashtaka aliyosomewa Mbowe leo na wenzake ndiyo yanayokwenda sawasawa na ile taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi kwa umma, wakitolea ufafanuzi kuhusiana na kushikiliwa kwa Mbowe na tuhuma zinazomkabili. Kwa wale ambao mnafuatilia kwa ukaribu taarifa hii, katika chaji iliyotoka ya awali haikueleza kama Mbowe amehusika kwenye mauaji ya viongozi wa serikali ama ulipuaji wa mafuta, lakini ya leo basi katika tuhuma zinazomkabili ni wazi imeonekana. Naomba nikupitishe kidogo kwenye ile taarifa jeshi la polisi afu utaulinganisha na hii ya mashtaka, then majibu utakuwa nayo. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa 7 ambapo polisi walitoa taarifa yao kwa umma wakieleza wangependa kutoa ufafanuzi kuhusiana na kushikiliwa na polisi mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na ni kutokana na kuwepo kwa upotoshaji mkubwa kuwa anashikiliwa kwa sababu ya kupanga na kuandaa kongamano la katiba mpya huko Mwanza. Freeman Mbowe alikuwa anafahamu fika kuwa ana tuhuma zinamkabili zinazochunguzwa na kwamba wakati wowote angehitajika polisi kwa hatua nyingine za kisheria mara tu uchunguzi dhidi yake utakapokamilika. Hatua hiyo imefikiwa kwa sasa. Kama ilivyokuwa kwa baadhi ya watu kucheza na nyakati na matukio, akaona ni vyema akimbilie Mwanza kwa kigezo cha kongamano la katiba mpya ili akikamatwa umma uamini amekamatwa kwa sababu hiyo, na kwa bahati mbaya taarifa zilizoenea ndani na nje ya Tanzania kwamba amekamatwa kwa sababu ya kongamano la katiba. Napenda ifahamike sasa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe anashikiliwa na jeshi la polisi kutokana na tuhuma zinazomkabili za kula njama ya kufanya vitendo vya kigaidi, ikiwapo kuwa viongozi wa serikali, ambapo wenzake 6 walishafikishwa mahakamani. Hata hivyo, uchunguzi unaendelea kule Mwanza kutokana na kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani, ukibainika kuwa kuna sheria aliyoivunja, hatutasita pia kumfikisha mahakamani pamoja na viongozi wenzake wanaoshikiliwa kule. Jeshi la polisi linapenda kutoa wito kwa wananchi tuendelee kutii sheria, kanuni na taratibu za nchi kwa ajili ya kudumisha amani, upendo, mshikamano na utulivu wa nchi yetu. Kamwe tusikubali kurubuniwa na baadhi ya watu wanaocheza na nyakati na matukio ili kufanikisha ajenda zao wanazodhani hazifahamiki na wala hazijajulikana. Hii ni taarifa ambayo ilitolewa na David A. Misime, msemaji wa jeshi la polisi. Ni taarifa rasmi ya jeshi la polisi ambayo ilitolewa mara tu baada ya Mbowe kukamatwa, na wengi wakawa wanahusisha tukio la kukamatwa kwake na ishu ya katiba mpya na nini, lakini leo ndipo ambapo tunaambiwa miongoni mwa sababu za kukamatwa kwake na mashtaka ambayo amesomewa ni hayo ambayo polisi wameeleza. Leo aidha, kesi ya Mbowe imeahirishwa hadi Agasti 13 ambapo amefikishwa mahakamani chini ya ulinzi mkali wa askari magereza, huku polisi wengine wakiwa wametanda eneo lote la mahakama kuhakikisha kwamba hakuna mkusanyiko wowote usio halali unatokea mahala pale. Na taarifa zinaeleza kwamba viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekamatwa kufuatia kukusanyika visivyo halali, ambapo katibu mkuu wa BAWACHA Catherine Ruge, taarifa zinaeleza kwamba amekamatwa. Kuna mjumbe wa kamati kuu ya chama anaitwa Susan Kiwanga, naye amekamatwa, na wapo pia wanachama wengine 11 wa Chadema ambao nao inaarifiwa kwamba wamekamatwa. Kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam anaitwa Jumanne Muliro, naye anasema makada 10 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wengine walikamatwa Agasti 4 maeneo ya Segerea, walikutwa kwenye pagala na sio katika kikao cha ndani kama ambavyo chama hicho kinadai. Agasti 4 mwaka huu, makamu mwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani anaitwa Baraka Mwago, yeye alisema makada hao walikamatwa wakati wakiendelea na kikao cha ndani katika jimbo la Segerea jijini Dar es Salaam. Alisema polisi walivamia kwenye kikao cha ndani wakituhumu kwa kuwa tunapanga na kuhamasisha maandamano, kitu ambacho sio kweli. Kile kilikuwa kikao cha Operation Chadema Digital ambavyo vinaendelea. Lakini Alhamis ya Agasti 5, Kamanda Muliro, huyu ni kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Yeye anasema kwamba jeshi hilo liliwashikilia makada hao huku ikibainisha hawakuwa kwenye kikao cha ndani kama ilivyoelezwa na viongozi wa Chadema. Ni kweli bado tunawashikilia kwa mahojiano. Viongozi hawa walikamatwa wakiwa kwenye pagala moja wakiendelea na kikao chao. Mwago amewataja makada wao ambao wamekamatwa na polisi ambao pia ni viongozi wanaoshikiliwa kuwa ni pamoja na Julius Mwita, Gervas Lienda, Alex Masabo, Omari Mkama, Aish Mwachano, Fatuma Thabiti, Patrick Asenga, Jacobo Bailemba, Deogratias Kajula na Abdalla Senkama. Sasa usichanganye mambo. Kuna hawa 11 wafuasi pamoja na viongozi waliokamatwa leo, alafu kuna wengine 10 wa Chadema ambao walikamatwa Agosti 4. Kwa hiyo kama ni kujumlisha basi tutapata kama 22 hivi na kitu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.